Hii boma penye imefikia mimi hapana. Kijana anakimbia, demu wake anakimbia, sijui amevuta bangi, sijui ni nini kwa hiyo boma. Hapana. Mimi penye imefikia, heri nirudi kwetu Tokareni. Hii maneno hapana. Juzi nilikula mshahara. Inaweza nifikisha siku nyingi hata mimi sioni mama yo mwenye hiyo boma. Huyo kijana hata nikikaa hivi hata nilipa. Ah, hapana. Mimi heri nirudi kwetu Tokareni. Hii kitu hata.
Bwana Junior na Mr.
Yeah.
YY Queen.
Yes.
Unajua nimewaita hapa kwa emergency kwa sababu unajua kuna kazi tulifanya, ile kazi ilikuwa hatari zaidi. So unaona kazi ilikamilika.
Vizuri. So ni mimi ndio nafaa nikamilisha malipo yenu, si kweli?
I confess, I confess, I confess, please. I killed my mother. Please nisamehe. Niliomba mama akaninyima pesa na akaninyima mashamba.
Utaulizia mtaani nani aliua mama, kumbe ni wewe.
Please forgive me.
Wewe ndio ulimuua. Wewe tumeulizia mtaani, kumbe ni wewe.
Nilinunua watu wakamnyonga.
Ndio nini sasa wewe? Tumeulizia mpaka mama.
Nisamehe, please.
Mbona huyu sasa? Nani aliua mama na
Story nilikuwa nafuatilia, nilikuwa nafanya uchunguzi. So kuanzia sasa hivi kijana uko chini ya ulinzi. Sawa?
So ndio sababu nimewaita kwa pamoja, kwa sababu nataka Junior aende South Africa kufikia kesho asubuhi. Alafu wewe nataka uende London. Umeona? Alafu Mr. YY, kwa sababu ni lawyer, bado kuna kazi yenye lawyer inafaa afanye. Nataka tumalize na yeye kazi fulani kwanza. Tukishamaliza, alafu nataka aende India. So Junior, sijui umejiandaa aje kwa sababu kesho inafaa usafiri kabisa.
Okay, about that, boss, I have no problem with that. Of course, I'm just waiting for transaction. When it's complete, I have to move out.
Okay, no problem. Pesa yako yote naweka kwa account leo leo. So maana kwa sababu kesho asubuhi nafaa kuwa umeondoka.
Okay.
Yeah. Queen, na wewe umejipanga namna gani kwa sababu ya kwenda London?
Yes, boss. Boss, mi kila kitu niko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Kiona imeingia hiyo pesa.
Sawa sawa. Kwa pesa yako na kuweka kwa account. Kesho asubuhi tafadhali naomba mutoke kabisa, mutoke Kenya kabisa, msiwahi onekana Kenya kwa miezi ngapi? 6. Kwa sababu chini ya miezi 6 tutakuwa bado kungali na uchunguzi yale juu, kwa sababu hii kazi ni hatari, sawa?
Sawa boss.
Bwana wakili.
Yes sir.
Sasa wewe kuna kazi tunafaa tumalize. Tukishamaliza hivi, pesa yako kwa account direct, bali naenda kulipa leo. Nikitoka hapa naenda kufanya transaction, kwa sababu nataka nikitoka hapo ofisini nifanye transaction ya pesa zako, kisha tumalize ile kazi ambayo tumebakisha. Unakumbuka ile kijana bado analeta shida, nataka tukamilishe ya siku ngapi? 2. Ikikuwa shida tutajua vile tutafanya, lakini nataka tukamilishe. Tukimaliza hivi India direct, miezi mingapi? 6. Sijui umejipanga namna gani kwa hiyo?
Okay boss, mi sina shida, ila ningekuomba sana, wajui kazi si rahisi, hata kwangu inakuwa ngumu.
Yes. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo make sure kwamba unatilia maanani ili hizo siku 2 tuko tumeshamaliza kila kitu, mimi niondoke nende zangu.
Kwa hiyo usitie shaka, usikuwe na wasiwasi, sababu nikishawaita hivi nakuwa nishajipanga. Mimi kila kitu iko tayari, pesa mimi niko nazo. Nataka tu nifanye 1 2 3 nikitoka hapa, kwa sababu nikiwaita hivi nimejua kwa sababu gani nimewaita. Fanya 1 2 3 kisha niwawekee pesa kwa account. Hiyo siku 2 tumalize hiyo kazi alafu uondoke, itakuwa vizuri.
Shukrani, asante sana.
Yeah. Hamna shida.
Asante.
Okay, so wacha nipigie secretary wangu kwa sababu hizo account azishughulikie sasa hivi. Yes, secretary. Habari ya leo. Umeona account nimekutumia hapo? Okay, zishughulikie sasa hivi kama kawaida. Okay, sawa sawa, asante.
Tusiondoke.
Haina shida. Okay.
Mgeni huku.
Mwambie ingie.
Ingia.
Sawa bosi.
Yes.
Acha sisi tutoke. Wewe ongea na mgeni wako.
Sawa sawa.
Tutaongea.
Okay.
Hamjambo.
Jambo.
Naomba mtulie kidogo, mimi naingia tunaondoka. Vipi?
Tutulie, umekuja kutuna sisi, umekuja kwa bosi.
Mkiwa wote. Kidogo. Naomba kuongea na nyinyi.
Okay. Junior, keti kiasi, wacha tusikie anasema nini.
I'm Inspector Caleb kutoka kituo cha polisi cha Makongeni.
Yes.
I'm Inspector Caleb, vile mnavyoona, na nimetumwa hapa na serikali kuu. Kwa hivyo sasa nyinyi wote mko chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi kwa kosa gani?
Kwa makosa ya mhusika kwa kifo cha Mrs. Nelson.
Zika kifo gani?
Cha Mrs. Nelson. Tulia kidogo.
Nelson nini?
Chini ya Kwa hivyo sasa chochote mtakachosema hapa ni ushahidi mbele ya mahakama. Kwa hivyo sasa mimi naomba mtulie kimya kwa sababu mko chini ya ulinzi. Afande. Ndio.
Hello, my fellow, how are you? You are watching NEMA Classic 254 TV. We are the Eye of Africa. Follow us on YouTube. We always bring to you hot videos you can't miss to watch. It is the desire of your heart. Don't forget to subscribe, like, watch, share, and also comment. God bless you. God bless Africa. Bye bye.